Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya watu wawili wanagongwa na magari, pikipiki au bajaji kila siku katika makutano ya barabara ya Maliki na Umoja wa Mataifa kuelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na eneo hilo kukosa alama za barabarani ikiwemo za pundamilia. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Charambe uliopo kata Upanga Magharibi, Bwana Christopher Rugemalila ameiambia Kurasa leo kwamba makutano ya barabara hizo wanakaa wa polisi wa usalama barabarani pale tu panapokuwepo na msafara ya viongozi wanapokwenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Athari zake kwanza ni kuleta ajali, inaweza kusababisha ajali. Alafu pili inasababisha foleni hasa mida ya saa 10. Ukianzia saa 10 hapa, foleni inatoka hapa mpaka Fire. Kwa sababu hapo ukosefu wa alama za barabarani pamoja na askari ambaye anaweza kaongoza magari ili kuhakikisha kwamba magari yanaenda bila wasiwasi.
Labda hili sasa, mwenyekiti, umechukua hatua gani kuhakikisha linafanyika na linafanyiwa kazi?
Anatoa wito kwa viongozi wa polisi hasa kitengo cha barabarani kwamba walione hili kama ni jambo ambalo linahitaji msaada wa haraka sana ili kuokoa maisha ya watu, lakini vile vile kuondoa foleni ambayo haina sababu kama kungekuwepo na askari ambaye anaongoza magari eneo.